Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Simba Sports Club walihusishwa kutaka saini ya kijana mmoja kutoka JKU ya Zanzibar. Baada ya Simba Sports Club, lakini Yanga wakaibuka juu kwa juu akawa wamemnasa. Bwana, Yanga imelipa kisasi nje ya uwanja mbele ya watani wao wa Simba baada ya kufanikisha kumsajili kiungo mmoja kinda fundi kutoka Zanzibar na kuwaacha jamaa zao wamechanganyikiwa wanavyosema hivyo. Hivyo Simba ndio walikuwa wa kwanza kumfuata kinda mmoja anaitwa Shekhan Ibrahim Hamis ambaye kule Zanzibar anatambulika kama kijana mwenye kipaji kikubwa kwa kutokea kisiwani humo. Kwa hiyo mambo yamebadilika juu kwa juu na Simba Yanga wameweza kumchukua. Mpaka sasa hivi Simba ana kinda Ladack Chasambi ambaye anahusishwa kumsajili, lakini pia Yanga wana kinda mwingine huyo wa JKU, kifaa kingine kutoka Zanzibar.
Of course ni usajili ambao ni bora zaidi. Unajua project ya Simba na project ya Yanga, of course sasa hivi nimeanza kuelewa kwamba ni kwa nini wasajili vijana ambao ni wadogo wadogo. Na nishawahi kusema kwamba unaposajili kijana ambaye ni mdogo ana umri mdogo, maana yake ni kwamba unaendelea kutengeneza kwanza value of markets, lakini bado unaendelea kuongeza thamani hata kwake mwenyewe, lakini pia unaongezea thamani hata klabu husika. Ukija ukiangalia Chasambi ni kijana ambaye ana miaka 20, yuko amesajiliwa na klabu ya Simba, lakini pia ukija ukiangalia huyu ambaye ni Mzanzibari atokea JKU, naye pia anasajiliwa na klabu ya Yanga.
Hamis Sheikh Sami Hamis.
Sasa unapokuwa na vijana ambao wana umri mdogo, manake hawa vijana unaweza kuitumikia klabu yao husika kwa msimu mingi, tofauti na mtu ambaye anasajiliwa akiwa na miaka 27, 25. Huyo manake anaweza kupatia msimu ambao bora, labda misimu mitatu, misimu minne, lakini baada ya hapo lazima ataanza kufloti. Hasa hawa vijana ambao umri wao ni kijana ni mdogo sana. Kuja kuzingatia ripoti ya kocha Gamondi alisema kwamba anahitaji kwanza viungo. Sasa Yanga ameenda mbele zaidi kwamba sisi tunataka kiungo, lakini aina gani ya kiungo ambayo anamhitaji? Wakasema kwamba tunahitaji kiungo ambaye kwanza ni kijana ambaye ni mdogo, maana yake atakuja kulelewa ndani ya klabu ya Yanga. Kama akiweza kuendeleza kile ambacho anacho, maana yake hata yeye mwenyewe atakuwa na thamani moja kubwa sana, lakini pia atakuja kuwa na manufaa kwa baadaye, aidha ndani ya klabu ya Yanga, taifa kwa ujumla, na maana yake hata yeye mwenyewe atakuwa na manufaa makubwa zaidi. Kuna uwezekano akaonyesha kiwango kikubwa, mwisho wa siku akatoka Yanga akaenda mbele zaidi, kwa sababu umri bado unamruhusu. Kwa hiyo ni sajili moja nzuri sana, lakini pia ni moja kati ya mawazo ambayo kwa sasa hivi yanahitajika. Yaani sasa hivi soka sasa hivi nje ya ushindani, nje ya kwenda kununua wachezaji ambao wana kila kitu, lakini we mwenyewe una nini ndani? Hata kama ikitokea kwamba siku moja hauna pesa, we una nini? Ndicho ambacho sasa hivi Simba na Yanga wanakifanya.